Wapendwa taifa takatifu la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari Dominika ya 4 ya Kwaresma. Katika somo la kwanza tunasikia Mwenyezi Mungu anamwagiza Samueli kwenda kumpaka mafuta Daudi kuwa mfalme wa nyumba ya Israeli. Hii inatokea baada ya Sauli kukiuka maongozi ya Mwenyezi Mungu, anakwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu. Mwenyezi Mungu anaamua kuchagua mfalme mwingine. Anamchagua Daudi aliye mdogo, aliye mnyonge na aliye dhaifu, mtoto ambaye hata baba yake mwenyewe hakuamini kama huyo ndiye Mwenyezi Mungu aliyemchagua. Lakini Mwenyezi Mungu amemchagua huyo Daudi na kufungua sura mpya ya historia ya wokovu wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, kwa maana wanadamu wanaangalia kwa nje na Mwenyezi Mungu anaangalia moyoni. Rejea somo hilo la kwanza la kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 16 aya ya 7. Katika muktadha huo, Askofu Mkuu Fulton Sheen anasema kwamba Mwenyezi Mungu anaangalia katika mitazamo miwili kwa mwanadamu. Kwanza, anamwangalia mwanadamu kama alivyokusudia yeye mwenyewe wakati wa kumuumba, na pili, anamwangalia mwanadamu kama mwanadamu anavyojiweka, anavyoitikia sauti ya Mungu na anavyoshirikiana na ile neema anayopewa kwa ajili ya maongozi ya maisha yake ya kila siku. Kumbe Mwenyezi Mungu tangu mwanzo alikuwa ametarajia na amemchagua Daudi kuwa mfalme wa nyumba ya Israeli. Kwa kulitambua hilo, upendeleo huo ambao Daudi amepewa, anakwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kujihoji yeye mwenyewe akisema, mimi ni nani Bwana Mungu hata umenileta mpaka hapa nikutumikie? Anajaribu kuuliza, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hapa, mimi niliyekuwa mnyonge, mimi niliyekuwa mdogo. Anashangaa, lakini Mwenyezi Mungu amemchagua huyo. Rejea kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 aya ya 18. Kama Mungu alivyomuinua Daudi kutoka katika unyonge wake, ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo anavyomnyanyua huyu kipofu kutoka katika shida zake na mahangaiko aliyokuwa nayo. Katika desturi ya Kiyahudi, mtu ambaye ana mapungufu, mtu ambaye ana udhaifu, ana madhara yoyote ya kimwili, ilionekana kana kwamba amepewa adhabu kwa sababu aidha ya dhambi zake mwenyewe au ya dhambi za wazazi wake. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo analikemea hilo na kulikataa. Anamponya huyu kipofu aliyezaliwa kipofu tangu mwanzo hakuwa anaona, lakini Mwenyezi Mungu anamtoa katika giza na kumweka katika nuru. Kitu ambacho anakionyesha huyo kipofu baada ya kuponywa, anaonesha mabadiliko makubwa sana kiasi kwamba watu wanashindwa kutambua ni yeye ama tunamfananisha. Hawaamini kama ni yeye. Na mabadiliko hayo yamekuwa ni changamoto kwetu sisi katika maisha yetu ya kila siku. Je, sisi baada ya kubatizwa tumebadilika kwa namna gani? Baada ya kuipokea Injili, baada ya kumpokea Kristo na kumkubali kwamba yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu, tunabadilikaje? Au katika kipindi hiki cha Kwaresma ambapo tunategemewa kuwa na mageuzi makubwa sana ya kiroho, je, tumebadilika ama tumeendelea kubaki katika zile njia mbaya? Au hata tunapotubu dhambi zetu, je, tunabadilika kweli au tunaendelea kurudi katika maisha yetu ya dhambi, maisha ambayo hayastahili? Tumewekewa ama tumepata changamoto kutoka kwa huyo kipofu. Je, tunapata ujasiri wa kuweza kumtetea Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu ya kila siku? Au tukikumbwa na changamoto kidogo tu tunamkana Bwana wetu Yesu Kristo? Kipofu huyu anatupa mfano wa namna gani tunapaswa kusimama imara katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Katika Injili hiyo tuliyoisoma mwanzo, tunaona kwamba kuna kipofu mmoja na watu wengine ambao ni wengi wanaona, japo wanaona kibinadamu, wanaona vitu vinavyotembea, wanaona vitu ambavyo vipo hapa duniani. Lakini mwisho wa Injili inaonekana kabisa kwamba huyo mmoja ndiye anayeona na wengine waliobaki hawaoni, kwa maana ya kwamba wamekuwa vipofu kiroho. Huenda nasi tunaona mambo ya kidunia, Lakini tumekuwa vipofu kiroho, hatuoni wema wa watu wengine na badala yake tumekuwa walalamishi, kulalamika kila kukicha, au hatuoni mahitaji ya watu wengine. Tumwombe Mwenyezi Mungu aweze kutujalia kuona, atujaze neema yake, huo atupatie mwanga kama alivyompatia huyo kipofu. Ndio maana katika somo la pili Mtume Paulo anawaalika anapoandikia Waefeso, anatuambia kuwa tumeshatoka kwenye giza kwa njia ya ubatizo. Sisi sio watu wa giza tena, bali tu watu wa nuru. Na matendo ya nuru daima huwa ni mema, huwa ni ya haki na huwa ni ya kweli. Haitegemewi sisi kubaki katika maisha ya kale, bali tubadilike kama yule kipofu. Tutoke katika matendo ya giza na matendo ya aibu, tuingie katika matendo ya mwanga ambayo daima huwa ni mema. Wakati wa ubatizo wetu huwa tunapokea mwanga kama ishara ya kutuingiza na kutuangazia njia yetu kwenda mbinguni. Mwanga huo ndiye Kristo Bwana. Tukikubali kuangazwa naye, tutaweza kuona sawasawa maongozi yake na kuyafuata. Lakini kama tutakataa kuongozwa naye, kwa maana kwamba tutabaki katika giza, macho yetu yataendelea kuwa yamefumbwa. Tunaweza kuona mambo ya kidunia, lakini kiroho tu vipofu kabisa. Kwa mwanga wa maandiko matakatifu katika Dominika ya leo, tumwombe Mwenyezi Mungu atufungue macho yetu na kutujaza ujasiri wa kuitetea imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo.